Tunajua kabisa kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha ya waumini, na tunaelewa kabisa kwamba waamini wetu wamejawa na zawadi au majaliwa ya Roho Mtakatifu na anafanya kazi katika mioyo yao. Lakini vile vile hiyo neema ambayo ni neema ya utakaso, ambayo ni neema ya msaada tunayoipata kwa njia ya sakramenti, inalenga kuimarisha kanisa katika kazi yake ya kuokoa wanadamu na katika kutuokoa sisi wenyewe na kuyaongoza maisha yetu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maisha ya utawa ni kielelezo cha kuitikia wito mtakatifu wa Mwenyezi Mungu wa kuyatolea maisha yote, yaani mwili na roho, kwa huduma kwa kanisa na watu wa Mungu. Watawa wanaweka nadhiri za utii, ufukara na usafi wa moyo, wakiacha ya ulimwengu na kukita maisha yao katika sala na utume wa huduma mbalimbali kwa watu wa Mungu. Hayo ni matunda ya majiundo, tafakari na maandalizi ya muda wa kutosha kabla ya kuweka nadhiri zao. Katika kusherehekea sikukuu ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli hapo tarehe 16 Julai 2020, watawa wa shirika la mabinti wa Maria Jimbo Kuu Katoliki Tabora wakiongozwa na Mwashamu Askofu Mkuu Paul Runangaza Ruzoka na Mama Mkuu Sista Maria Teresa Sungi wamewasindikiza wateule katika kuweka nadhiri zao katika makao makuu ya shirika huko Kipalapala jimboni Tabora. Wateule 11 walijitoa kimasomaso kukabidhi maisha yao kwa Kristo Yesu na huduma ya kanisa kwa nadhiri zao za kwanza. Watawa sita walioweka nadhiri zao za daima ni Sista Regina Baha, Sista Angelina Mandai, Sista Martina Tatu, Sista Sofia Mgeni, Sista Julieta Mchilo na Sista Maria Goreti Kiwale. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Paul Ruzoka amekazia mambo msingi matatu. Kwanza ni juhudi kwa kila mmoja kuwania utakatifu wa maisha. Askofu amesisitizia kwamba maisha ya Mkristo hususan mtawa yanapaswa kuhuishwa na unyoofu katika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Taifa la Mungu linayo haki ya kuonja uwepo endelevu wa Mungu katika maisha matakatifu ya Wakristo wote na kwa namna ya pekee watawa, kwani wao ni kielelezo cha utakatifu kwa jamii yote ya waamini. Pili ni kujijengea fadhila kuu ya mapendo ambayo inaambatana na mafiga mengine mawili, yaani imani na matumaini. Upendo ndio bendera ya Mkristo. Kila Mkristo anao wajibu msingi wa kuonyesha ushuhuda wa imani yake kwa Kristo Yesu unaothibitika katika matendo halisi yaliyojaa upendo usio na mipaka kwa watu wote. Maisha ya upendo huleta neema katika utume na huduma yoyote anayofanya mtawa. Watu huvutwa zaidi kwa Kristo Yesu wanaposhuhudia mtawa akitoa huduma yake kwa furaha na mapendo makubwa. Haijalishi ugumu wa huduma hiyo, kanisa la Mungu litastawi kwa sababu ya tabasamu na majitoleo adhama ya mtawa anapokuwa utumeni. Tatu, watawa wameaswa kuhuisha utume wao kwa utii kwa viongozi wao na wale wote wanaofanya nao kazi, kwani mapenzi ya Mungu hupitia katika watu, miongoni mwao ni wakuu wa shirika na katika kanisa lote. Askofu Mkuu Ruzoka amewaasa watawa kupitia mifano mbalimbali kutoka katika neno la Mungu na maisha ya kanisa mitarafu watakatifu mbalimbali. Amekazia imani akiwaasa kumtazama Ibrahimu kama mfano bora wa kuigwa katika imani isiyo na kipimo, hata akawa tayari kumtolea mwanaye wa pekee Isaka kama sadaka safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Nabii Eliya ni kielelezo cha uthabiti wa msimamo katika imani kwa Mungu licha ya upinzani kutoka kwa mfalme na makuhani wa Baali. Vile vile alidadafua namna ambavyo maisha ya uchaji na sadaka inalipamba kanisa. Alimtaja Mtakatifu Yohane wa 23 kuwa ni mfano wa uzingatifu na umakini katika kutimiza majukumu yake, kwani alijitahidi kuishi upendo kwa juhudi yote, hata akathubutu kusema, pendo langu ni kwa Mungu mwenye huruma, na huyo aliye upendo wangu ndiye aliye vile vile huruma yangu. Alimwelezea Mtakatifu Benedikto Abate kuwa ni mfano thabiti wa sala na tafakuri jadidi ya neno la Mungu, lakini pia kuwa ni taswira ya mchapakazi mbobezi aliyejibidiisha kujilisha yeye na watawa wenzie kwa jasho lao wenyewe kupitia kazi ya mikono yao, huku wakiongozwa na kauli mbiu Ora et labora, yaani sala na kazi. Akitafakari kuhusu nadhiri ya ufukara, Askofu Mkuu Ruzoka amewaasa watawa kuwa waangalifu na kuepuka tamaa ya mali katika utume wao. Amesema tamaa ya mali hufunga mioyo ya wafuasi wa Kristo Yesu, nao hawawezi tena kuona lililo muhimu kwa maisha na utume wao. Amesisitizia umuhimu wa kuzingatia umaskini wa maisha ya kiroho kama unavyobainishwa katika maandiko matakatifu, wakibidiishwa na mfano wa Bikira Maria, mama mlinzi na mwombezi wao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 20 Julai 2020, Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ametimiza miaka 45 ya daraja takatifu ya upadre. Katika hafla fupi ya kumbukizi hii waskofuni Tabora, Askofu Mkuu Ruzoka amewashukuru wote waliomsindikiza na wanaoendelea kufanya hivyo, wakimwombea na kumtia moyo katika utume wake tangu akiwa jimbo Katoliki la Kigoma na hata sasa jimbo kuu la Tabora. Amesema yeye alikuwa ni padre mzalendo wa sita kupewa daraja takatifu ya upadre tangu kuanzishwa kwa jimbo Katoliki la Kigoma. Katika kipindi kile, sehemu kubwa ya Tanzania ikiwa na mapadri wengi kutoka nje ya Afrika, haikuwa rahisi hata kidogo kwa vijana wazalendo kufuata wito wa upadri, lakini kijana Paulo Ruzoka hakuteteleka wala kubabaika na lolote, na kwa sala, sadaka, kujitoa na kujitolea akafanya jamala kuonesha kwa matendo nia yake ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kama padri wa kanisa Katoliki. Akitafakari juu ya safari ya wito wake wa upadre, alisema kwamba miaka yake 45 ya upadre imechagizwa na tumaini kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayana mipaka, nayo humkaribisha kila huyo kwa namna yake. Taifa la Mungu jimbo kuu la Tabora linampongeza Askofu Mkuu Paulo Ruzoka na kumwombea heri na baraka tele katika kuchunga kondoo wa Bwana kama kuhani kwa mfano wa Melkisedeki kuhani mkuu. Itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka alizaliwa kunako mwaka 1948 huko Nyakayezi, Kigoma. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, kunako tarehe 20 Julai mwaka 1975 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa kuwekewa mikono na Askofu Alfonsi Danieli Nsabi wa jimbo Katoliki la Kigoma, akiwa ni padri wa sita mzalendo kupewa daraja takatifu ya upadre. Matendo makuu ya Mungu. Tarehe 10 Novemba 1989 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kigoma na kuwekwa wakfu na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 6 Januari 1990 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Tarehe 25 Novemba 2006 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora na kusimikwa rasmi tarehe 28 Januari 2007. Na ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ametimiza miaka 45 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre. Wengine ndo kwanza wameanza kuhesabu, ama kweli hata mbuyo ulianza kama mchicha. Kwa niaba ya Shemasi Karoli Joseph Amani kutoka jimbo kuu la Tabora, kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe ulivyonena, na naja kufanya mapenzi yako, niko tayari, e Mungu. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana,